Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, amefariki dunia. Ni taarifa ambayo tumeweza kuipata leo, na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ametangaza siku 7 za maombolezo kufuatia kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Taarifa kamili tutakuwa tunakuletea kila unapokuwa unafuatilia chaneli hii ya Mtoto Media. Lakini pia Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni pia na uongozi katika chama cha CUF kabla ya kuweza kutimkia ACT Wazalendo, ambapo mwaka jana alikuwa anagombea urais kupitia ACT Wazalendo. Lakini nisisahau kitu kimoja ni kwamba mheshimiwa huyu aliweza kuzaliwa tarehe 22 Oktoba 1943, akiwa amefariki akiwa na umri wa miaka 78. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Seif Sharif Hamad.